Mimi niliambia ndugu zetu katika eneo hii kwamba Mheshimiwa William Ruto nimepima ana umaarufu, ndio atapata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Watu walifikiri tunayumba yumba, nyinyi wa Kabras mlikuwa imara na wengine, silifanyika. Mimi nikazungumza nikasema mimi nimepima zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Nikasema nimeangalia, mimi naona kwamba Mheshimiwa Raila hivi karibuni yuko barabarani, atakuja kuungana na William Ruto watengeneze mambo ya broad based government. Imefanyika ama haijafanyika? Si imefanyika? Karibu miezi 6 iliyopita mpaka sasa mimi nilikuwa naona tunapima watu, napima watu. Juzi si Mheshimiwa Ruto amenyosha mkono, ameshika ndugu yake Gideon Moi, wako pamoja. Mumeona ama mjaona? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze kwamba tarehe ya August mwaka wa 2027 ya kupiga kura, mimi nataka niwaambie tusibahatishe tena, kwa sababu Mheshimiwa William Ruto atakuwa mshindi, na saa hii sitaki tuwe nusu nusu vile wenzetu wamesema hapa. Nabii ameongea vizuri, Bishop ameongea hapa vizuri, na wengine wanasema kwamba ikifika 2027 tuungane kabisa, tusiwe second class members, tuwe first class members kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mheshimiwa Musalia Mudavadi ako ndani ya nyumba, amewasili rasmi kuashiria mwanzo wa ibada yetu ya siku ya leo. Kwa wale viongozi wameenda kupokea mgeni, hapa ni anajiunga nasi kwenye jukwaa. Wale wameketi kwenye mahema ya serikali na ile ingine, tunasimama wote, tunasimama la Mheshimiwa PCS. Kama umesimama kule, ondoka polepole, nafasi iko, kisha warudi waketi. Basi.
Bas, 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 bas. Na wakeni wote na wanakanisa na viongozi wote sana, tumeona Prime Minister. Kabla tujaendelea, tuko na ibada kidogo ambayo tutafanya. Tunataka mtu mmoja kwani wote simama huko nyuma mkuche. Alisha mbunge mpya Mheshimiwa Mzingira hivi bwana. Wewe. Atapenda kusimama kupiga makoti kidogo anaweza pika, mwenye anapenda kusimama anaweza simama. Simameni tuimbe, simameni tuimbe. Simama, simama tukuje.
Kwa kasi ambaye ameongoza branch ya Tumbeni kulingana na serikali ambaye iliyoko. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo. Haleluya. Basi ninakuja katika lengo. Nimeambiwa katika Biblia. Haleluya. Moja nitaongea katika yake nifanye yale yanayompendeza.
Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua,
Simon aokopi. Sasa tini yo msalaba mwenyewe.
Basala sana bari khuchendela alala khweresi Mheshimiwa Ndakwe kura. Khulawulizanianga ese bari.
Hapa pia na sie. Kwa hivyo kila mmoja atasema jina lake ili.
Jackson Ambulwa, Senior Assistant Chief Kakunga.
Sir, I'm Boniface Washisino, Assistant Chief, Shibikwa Sublocation.
Esie bari chief. Mirembe abaushi. Mirembe. Mirembe cha roho.
Nende abacheni mirembe, mirembe khandi. Bwana Yesu asifiwe.
Bakakora competition. Na basiani bano inzi,
Zunguka zunguka, tukitembea, tukishangilia, tukingoja mgeni wetu.
Efwe khulasabanga ekura, wacha tuombe kura yomulembe, kwa sababu ukitaka kuongoza watu you don't have to make people bleed for you to lead. Kura ibe ya amani, kura ibe yomulembe, kura ikhali yokhunyakana tawe, kura ikhali yeshitsayi, kura ikhali yokhwirana tawe. Na mimi nawahakikishia mbele ya kanisa, mimi sijui kura ya matusi, mimi sijui siasa ya kupikana, mimi sijui siasa ya kuuana, siasa ya kutoa damu sitaki. Na naomba wenzangu pia wenye tunashindana nao tushindane kwa undugu ili mambo yetu ipate kwenda mbele.
Mimi nashukuru Prime Cabinet. Mimi nawauliza Waluhya, na mimi siwezi kuogopa kusema hii. Baada ya uongozi ya William Ruto, jiandaeni mchukue uongozi ya Kenya. Na uongozi haiwezi kukuja kama mnakaa hivi hivi. Lazima mtafute marafiki. Lazima muote usiku na mchana. Vile hii kanisa imeota imeleta mimi na Musalia ili mfaulu. Mkipata watu ambayo wanaweka kisingizio kwa utawala inakuja, nyinyi muishikilie vizuri. Mimi nimeona hapa Musalia Mudavadi analelewa na William Ruto. Nimeona Wetangula atakuwa hapo. Yule kiongozi tutakubaliana naye. Mudavadi huyu ni mvumilivu. Wengine wanamwambia afanye kierere. Wewe usifanye kierere. Musalia, vumilia hapo. William Ruto akimaliza hivi, iwe ni Mluya anachukua kutoka hapo, Wakalenjin pia watembee na Waluhya na tuunde serikali tukiwa kitu moja. Ni sawa ama si sawa? Na tukipata nafasi ya kuambia nyinyi, tuambie maneno ya ukweli. Msizoee tabia ya kipinzani kipinzani. Hakuna mahali upinzani italeta kitu. Hata wakikuja hapa ni fitina tu, wanatusi Musalia Mudavadi. Huyu Musalia Mudavadi hawezi kauka kutokea matusi akawa rais. Lazima nyinyi mumshikilie yeye na mkinge yeye. Na ni aibu sana ati nyinyi mnakataa kutafuta marafiki majirani hapa. William Ruto atamaliza wakati wake, nyinyi mtapaki na wakati wenu.
nataka niwaombe kupitia kwa kura hii tusipotoshwe na hadithi ambayo ni duni, ambayo ni ya alfulela ulela na ni ya kudanganya watu. Kuna rafiki yetu hapa anaitwa Faruk. Ukweli wa mambo, Faruk hatapiga kura Malava. Wale watapiga kura Malava ni wenyeji wakaaji wa Malava ambao wamesajili kura wapi? Malava. Mimi Musalia Mudavadi, mtoto wenu, lakini kwa kusajili kura si kusajili hapa Malava. Mimi sitapiga kura Malava, lakini mimi nataka wakati Faruk, wakati Mudavadi, wakati hawa ndugu zetu wote wajumbe ambao wamenena hapa wakija kumsaidia, wanakuja kumsaidia kwa roho safi, lakini kura na uamuzi itakuwa ya watu wa Malava. Tafadhali muamue kama wangwana. Malulu Injendi alikuwa anataka administrative units mpya. Serikali imepeana, sio upinzani. Serikali ndio imepeana. Serikali ya William Ruto imepeana zile administrations mpya.
Na mliona county commissioner hapa, divisions tatu, Shirugu Mugai, Shisero, Shivanga, hizi tayari sasa ziko na officer. Wamefanya advertisements na interviews ya Shikuse, Shiveso, Nguli kwa location. Watateua chiefs hivi karibuni. Sublocations wamefanya nne: Muhuyu, Shibagala, Buhunga na Indulusia. Tena watachagua watu. Alafu kuna barabara zile zimetajwa, president atakuja hapa atazungumza. Hapa hawatafanya registration mpya kwa sababu ya by election. Lakini by election ikikwisha, registration itafanya nini? Itaendelea. Abakabras, mimi nataka mjitokeze muandikishe kura, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho kimesalia ambacho tunataka tupate hapa Malava, na hiyo ni constituency ya pili. Hatuwezi pata constituency ya pili Malava ikiwa hatujisajili kama wapigaji kura. So if we want to get to this target, we must work hard and ensure that the voter registration, tujisajili, kwa sababu Wakabras ni wengi. Katika Kakamega nzima, you are now the largest. But you need to go a step further by showing through data, through voter registration, that you now deserve a second constituency. Na sisi tutaungana na nyinyi, tafadhali mjisajili ili haya mambo yafanyike. Hatutaki tuwe na Mkabras mmoja kwa bunge. Tunataka wawe zaidi. And it will come through voter registration. Hata mtu mwingine badala ya kuja kuomba kura hapa, kazi yake ni kutusi Mudavadi. Badala ya kuomba kura, anatusi Ruto. Badala sasa matusi ni ya nini? My friend, toa agenda yako kwa watu. Let people know what you really want to do. Mudavadi is not planning to be governor of Kakamega. Mudavadi is not planning to be senator of Kakamega. Mudavadi is not planning to be MP for Malava. Mudavadi is not planning to be nominated here in Malava. My target is different. My target ni huko juu. Nimekuwa minister, nimekuwa mjumbe, nimekuwa vice president, nimekuwa deputy prime minister. Sasa niko prime minister, yani prime cabinet secretary. Kimebaki tu kimoja. Kwa hivyo don't waste your time kupiga kelele. Look for what you want. It's the voters who will decide through God's blessings, not through insults. Let us be mature in our politics. There are some people who are advanced in age, but they don't seem to have grown up. This is the problem. Onyala kunyora mundu abe nirisulabu. Nauza bikorwa ni byuruangele. Rodoro. Let us unite and work for a unified nation. Let us move away from petty politics. How is it that everybody is always the person who is wrong and you assume you're always right? It's not possible.
The only person who's impeccable is Jesus or God. But there's no human being who is perfect, who is always right. We are in this country and we have to work. We have to create jobs. Vijana wapate kazi. Tufufue mambo mengi ambayo yanatakana yafufuke katika taifa letu. Na mimi hiyo ndio lengo langu. Na mimi nataka vijana wetu, ndugu zetu wa Malava na kwingine, and the young people of this country, let us be focused. Let us sharpen our young people to compete appropriately in a changing world. And when you are given a chance, please respect the people who gave you that opportunity. So, mimi naomba, let us all be mature leaders all over in our country, starting from Western Kenya. Let us change our attitude. Let us extend our hands of friendship and work with other people. Kuna wengine wanazungumza wanasema, oh, Mudavadi na Wetangula, oh, wametuzuia. Kwani nimezuia nani? Sijazuia mtu yeyote. Mimi nikiingia kwa bunge, Angati alikuwa, he was senior to me. Mzee Burudi Nabwera was there, he was senior to me. Mwangale was there, he was senior to me. Elon Wameo was there, he was senior to me. Na wengine wengi. I did not waste my time saying I'm blaming those senior politicians. No. I went in, nikaanza kufanya kazi yangu, nikafanya, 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 nikafanya. Nikajua those are my elders, I respect them, I work with them. They did not stop me from performing my duties as an MP. So you, if you are an MP and you are unable to do your job, don't blame Mudavadi. I'm not in your constituency. If you are a governor and you are unable to perform, my friend, don't ask me and don't blame me. Do your job. Because it's not me who's going to vote you out. It's the people who put you there, the ones who will decide whether you're gone or not. So stop wasting your time talking about Mudavadi as if I'm your obstacle. Fanya kazi bwana. Ibinobe ni gasi, kore gasi yoyo. Kama unasema Mudavadi akukwingira okora gasi yoyo dabe, na mumba bwaha okora gasi. Naho kandi wenye wore ndi nota miyu gasi mumba, owore kandi Mudavadi yari weneyo. Kuna ile project ya maji ya gravity ambayo wizara ya maji, hata waziri alikuwa hapa, tunataka tusukume maji yapatikane kwa watu wa Malava. Tunataka tuhakikishe kwamba miradi ya elimu itakwisha. Nimeona principal wa Shamberere hapa na wengine. We shall work together. Hatutawacha kitu nyuma. Tunataka tutoe shukrani kwa ndugu yetu Wangwe na wajumbe. Walitoa mswada wa muhimu sana kwa mambo ya miwa. Watu wa Kabras ni wakulima shupavu wa miwa. Tunataka hiyo ilainishwe kulingana na sheria vile Wangwe alipitisha na wenzake kwa bunge. Haya ndio tunataka tufanye. Hii porojo ingine watu wanatembea hapa na pale. Mimi nilionana na viongozi wenu Nairobi, wapi, nikakuja hapa, nikaonana na walimu 4,000, nikaonana na bodaboda, tukaahidi maneno, tukafanya vitu, tutamaliza